Petro anajua namna hiyo, ni baada ya kutendewa. Ndio maana nakueleza hivi, kifungo cha Nebukadreza, Mungu anapomuingiza Mkristo anakuwa na lengo la kumtengeneza huyu Mkristo imani yake iongezeke. Na ndiyo maana Petro kiwango chake cha imani kuanzia hapo kikaongezeka. Kwa nini? Akawa amefahamu kumbe Mungu ana uwezo wa kunifungua hata minyororo ndani ya gereza. Kumbe Mungu ana uwezo hata wa kunitoa mbele ya askari na wasinione. Petro aliongeza imani baada ya kupitia matatizo. Ndio maana nakueleza mahali hapo unaponisikiliza, yuamkini kuna gereza huko nalo na unadhania Bwana hawezi kukufungua minyororo ya hilo gereza, na kutamkia habari njema kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliyenipaka mafuta kuwahubiria habari njema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Leo Mungu akakufungua kwenye hilo gereza, minyororo uliofungwa Bwana akakufungue kwa mamlaka ya jina la Yesu. Oh, kama umewekewa walinzi wa kulinde ili usitoke kwenye hilo gereza, na Bwana akakutoe na hao walinzi wasikuone. Oh, kama utazania unaota, na Bwana akakujulishe kwamba ni uhalisia. Vuka leo kwa jina la Yesu, vuka kwa jina la Yesu, vuka, oh, vuka, oh, rapashaka rapashaka. Sikiliza vizuri, mtu wa Mungu. Mungu anapenda kutumia watu wenye mamlaka ya kiuongozi wasimame kama Nebukadreza kwa muda ili kumbana Mkristo aaminie mpaka imani yake iongezeke, mahusiano yake na Baba yaongezeke, kiwango cha maombi kiongezeke. Mungu anatumia wenye mamlaka kumbana Mkristo mara zote. Mara zote Mungu akitaka akubane kwenye kifungo cha Nebukadreza kama Mkristo, atatumia wenye mamlaka kukubana. Kwa nini? Alimtumia Herode kumbana Petro na kanisa. Herode ni mwenye mamlaka. Mamlaka gani? Hujui kama Herode ndiye alikuwa mfalme? Herode ndiye alikuwa mfalme. Ule ufalme ndiyo mamlaka yake. Kwa alitumia mwenye mamlaka kubana Petro. Na hii desturi ipo mpaka leo. Mungu akitaka kubana Wakristo waongeze kiwango chao cha kumtafuta yeye, anawabana kwa kupitia wenye mamlaka. Hapa ndiyo unaweza ukaona kanisa unalosali, unaweza ukaona vitu kadhaa vinatokea. Ngoja nikupe hii mifano ya uhalisia. Nisikilize kwa umakini tuelewane. Nikupe hii mifano. Kwa mfano, unaweza ukaona ndani ya kanisa lenu, ghafla kiongozi wenu wa kanisa anazuia fellowship. Kiongozi wenu wa kanisa unaweza ukashangaa ghafla anazuia fellowship. Hakuna watu kukutana kwenye fellowship. Na mkaanza kushangaa kwamba kiongozi wa kanisa mzima tulitegemea ndio atuunge mkono, atulee kiimani na fellowship, wahamasishe watu waongezeke, lakini mnashangaa ndio anaibana, anasema fellowship hamna tena, anaifunga kwenye kanisa. Alafu mnaanza kujiuliza kwa nini? Na wakati kama huo, wapendwa wengi, kiongozi akibana fellowship, akizuia maombi, hakuna mtu kuomba kanisani, hakuna vikundi vya sala, hakuna vikundi vya maombi. Watu wengi wapendwa wakishazuiliwa vikundi vya maombi kanisani na viongozi wa kanisa, kinachowatokea huwa hawakai manyumbani. Utaona wanatafuta mahala pengine pa kukutania ili waendelee kuomba, na nguvu yao ya kuomba lazima huwa inaongezeka. Wanajikuta wanaomba kwa nguvu zaidi, tofauti na wakati wanaombea kanisani au wakati wanasali kanisani. Wakitengwa ndio unaona wanaongeza nguvu ya sala, nguvu ya kuimba, nguvu ya kuomba. Kwa nini? Kwa sababu wapo kwenye kipindi kigumu na wanaongeza nguvu ili Mungu awatoe kwenye hicho kipindi, awarejeshe hali yao ya mwanzo. Wapendwa wengi hilo huwa hawaelewi na wanajikuta wanaanza kumlaumu kiongozi wao wa kanisa. Hawajui kwamba kiongozi wao wa kanisa kwa muda huo Mungu amemwekea roho ya Nebukadreza asimame kuwabana. Lengo la Mungu ni nini? Ni ili hawa wapendwa waongeze juhudi ya kumtafuta Mungu. Na ndiyo maana fellowship zikifungiwa makanisani, wakianza kukutania pembeni, huwa wanaongeza bidii ya kumtafuta Mungu, na ndilo Mungu anachotaka kiwepo, na ndiyo maana anaruhusu viongozi wa makanisa wanabana wakati mwingine. Ni kitu kigumu kidogo, lakini Mungu akusaidia kuelewa. Rapa shaka rapa seki.
Angalia, wakati mwingine mtu akizuiliwa na mwenza wake nyumbani, unakuta mama mme wake akamzuia, hakuna kwenda kanisani, salia nyumbani. Utaona huyu mama aliyezuiliwa na mme wake kwenda kanisani lazima ataongeza nguvu ya kuomba. Kwa nini anaongeza nguvu ya kuomba? Kwa sababu anaongeza ili huyu mme wake Mungu amguse, amruhusu aende kanisani tena. Ataongeza nguvu ya kusoma neno, ataongeza kila kitu kinachomfanya awe karibu na Mungu ili tu Mungu amsaidie. Hiyo ni formula ambayo Mungu ameiweka mwenyewe. Au wakati mwingine unaweza ukawa ni Mkristo mzuri kabisa, una biashara yako, ukashangaa ghafla biashara inaanza kuyumba, inapotea. Na ni Mungu anakuwa anaruhusu kwa wakati huo, amesimama yeye ndiyo kuiraza biashara yako. Wewe kwa wakati huo unaweza ukaona kama sio Mungu vile. Unaweza ukahisi labda ni roho ya adui imeinuka kukushambulia kwenye biashara yako. Kumbe sio adui, ni Bwana mwenyewe ndiye ameinuka. Na lengo la Bwana kubana biashara usipate wateja ni nini? Anataka uongeze muda wa kuomba na muda wa kumtafuta yeye. Wakati mwingine Mungu anaweza akabana ndoa, ukashangaa ndoa imeyumba ghafla tu, amani hamna. Na sio shetani muda huo amesimama, unakuta ni Mungu ndiye amesimama. Na sababu ya Mungu kusimama, anataka uongeze juhudi ya kumtafuta. Ukiongeza juhudi, majira yake atakapotimia, anamuondoa Nebukadreza, anakurejeshea furaha.